Wakwizi na wakulima.
Sema uongozi kwetu hautosimama. Dokta Shein kiongozi, sukani kashika vyema.
Akiwahutubia wananchi katika uzinduzi wa kituo cha afya cha Bumbwisudi, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Mheshimiwa Riziki Pembe Juma amesema hatua hiyo imewawezesha wananchi wengi kunufaika kwa kupata huduma bora karibu na maeneo yao. Wakielezea malengo ya kuimarishwa kwa huduma hizo, mwakilishi kutoka taasisi ya Milele Foundation ndugu Ali Bakari na mkurugenzi wa huduma za hospitali Dr. Mohamed Dahoma amesema zaidi ya shilingi milioni 500 zimetumika kwa ajili ya kukarabati kituo hicho.
Kwanza ni kuongeza utoaji wa huduma kwa kuongeza matumizi ya vituo vya huduma, kwa maana ya kwamba wananchi waje watumie, lakini pia na wao wasaidie katika shughuli mbalimbali. Nimefurahi kwamba kulikuwa na watu wamejitolea, ni mfano mzuri.
Azma ya serikali kupitia ilani na kupitia sera ya Wizara ya Afya ni kwamba ndani ya kilomita 5 kuwepo na kituo, lakini kwa Zanzibar hiyo tushaikiuka zamani sana. Sasa tunazungumza chini ya kilomita 3 na chini ya hapo wakati mwingine.
Nao wanakijiji hao wamesema kufunguliwa kwa kituo hicho kumewapa nafasi ya kupata huduma za afya kwa uhakika, kitendo ambacho hapo awali walikuwa wakipata usumbufu na kuzifuata vijiji jirani.
Sababu kubwa iliyotusukuma kuanzisha jengo hili ni kuondoa usumbufu tulioupata wananchi wa Bumbwisudi na shehia jirani katika kufuata matibabu masafa marefu na wakati mwingine kwa mazingira hatarishi.
Ujenzi wa kituo hicho umefadhiliwa na taasisi ya Milele Foundation na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya usimamizi wa Wizara ya Afya na umezinduliwa ikiwa ni maadhimisho ya miaka 53 ya Mapinduzi ya Zanzibar. Nikiripoti ni Bahati Ahmad wa ZBC.